Mwenyezi Mungu, twende katika hatua ya tatu ya kuweza kufahamu kwamba mwanamke aliumbwaje. Lakini hii inakwenda na masuala ya unyayo. Yaani kwa nini Adamu alinifanya unyayo? Picha nyingi zimeonekana za unyayo. Sasa tuje hapa tuangalie kwamba mwanamke aliumbwaje. Naomba tuelewe vizuri. Hii picha mnaiona, jiwe hili hapa ni picha yenye maelekezo. Yaani picha za Mwenyezi Mungu wakati mwingine unaweza ukaziona ni mbaya mbaya au nini, lakini ni za maelekezo. Hizi picha ni za maelekezo. Sasa sura kamili labda unaweza ukasema ni hii hapa. Utaona hii ni picha. Sasa picha hii hapa manake ni mimi Adamu. Labda kama ina mwanga sana, punguza kidogo mwanga tuweze ku zoezi ili kuli nani vizuri. Haya, tuje tuangalie. Okay. Mtaona sasa hii ni kichwa. Hiki kichwa hiki hapa. Sasa huyu ni mimi, ndo Adamu. Mtaona picha hii hapa. Huyo ndo Adamu. Huyu hapa. Kichwa hiko. Sasa ukifanya hivi hivi, nikageuza hivi, mtaona kwa hapa mtaona picha yangu hapa haitokezi, naona bado kidogo, labda mwanga kidogo tuangalie hapo. Okay, tuje tuangalie tena. Cha msingi zionekane hizi picha. Hapa pana picha yangu, labda kwa hivi kidogo. Pana bado haijaonekana vizuri. Hii ni picha, hii hapa ni picha. Sasa maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu mimi katika kuniumba amenitolea kichwani. Na ndio maana niko kichwani. Sasa kichwa chake jinsi kilivyokuwa kimepasuka, kilipasuka nikatolewa mimi kichwani, kama video zingine ambazo nimezizungumzia. Sasa Mwenyezi Mungu anapoumba kitu anaumba kwa mfanano. Hapa mtaona picha yangu hii hapa. Yaani kwamba kichwa kilivyopasuka alinitolea sehemu hii hapa. Sasa mwanamke aliumbwa vipi? Aliumbwa vipi yeye mwanamke? Sasa naomba muangalie picha hii vizuri sana, kwamba hii sehemu ambayo imechanika ya Mwenyezi Mungu aliigeuza tena iwe ke kwa mwanamke. Yaani aligeuza iwe jinsia ya kike sehemu ile. Yaani ndipo tunaposema kwamba unavyotamka mama, maana yake mama M inasimama badala ya Mungu na A ni Adamu. Kwa hiyo Mungu ameshamaliza kazi. Kwa hiyo Mungu akaamua sasa amfanye Adamu awe Mungu. Sasa jinsia ya kike yule anaitwa ma na mwanamume anaitwa ba. Kama nilivyosema kuna ba na kuribu inaitwa ile ba. Kwa hiyo mwanamke anaitwa ma. Na kwa sababu wanawake walikuwa ni wawili, mwanamke mweupe na mweusi, ndio maana tunaita mama.
Kwa hiyo unavyoita mama manake ni Mungu Adamu. Kwa hiyo kuna Mungu Adamu mweupe, yule mama mweupe, na kuna Mungu Adamu yule mama mweusi. Ndio maana tunatamka mama. Na ndio maana nimesema kwamba tafsiri, yani lugha ya Kiswahili ndio lugha ya mama, yani ndio asili ya lugha zote. Na ukitaka kufahamu tafsiri ya Mwenyezi Mungu ni kwa Kiswahili ambaye mimi ndo na tafsiri. Kwa hiyo mama manake ni Mungu Adamu. Sawa, katika kugeuzwa. Sasa jinsia ya kike aliumba kwa namna hii. Kwa hiyo sehemu hii ambayo Mwenyezi Mungu alimtolea mimi Adamu, akageuza kwa mwanamke sasa iwe ke. Sasa ukigeuza hivi kichwani hapa hivi, utaona hapa ni sehemu ya kutolea choo, ndio sehemu hii hapa, utaona hapa. Alafu hapa ndo ke, hiyo ndo jinsia ya kike hapa hapa. Sasa katika hii kufanya hivi, ingawa mwanga huu ni mkali, haionekani vizuri jiwe hili. Ehe, hapa ni ke, hapa hapa ndo sehemu ya kinyeo, na hapa ni ke. Kwa hiyo hapa ndipo nilipotokea mimi, kama nilivyoonyesha hizi picha hizi. Labda tuje kama hapa inaonekana vizuri kwa katika mwangaza mzuri. Okay, kwa juu kidogo. Okay, twende hivi. Kwa hiyo hapa ndo ke katengeneza, na hapa ndo sehemu ya kinyeo. Hapa ashakumu si matusi. Hapa manake ni mkunduni, hapa ni kwenye ke. Hapa muone hivi hapa. Sasa hii manake ni nini? Mwenyezi Mungu alipomaliza yeye kuumba, yani manake kichwa chako hiko kimegeuzwa. Yani Mwenyezi Mungu amegeuza kichwa kama nilivyotanguliza hizi video za kwanza za mkondo wa pili. Kwa hiyo Mungu alichokifanya hapa, kwa sababu amegeuza kichwani huku ndiko sasa ye amefanya ke kwa mwanamke. Alichokifanya ni kutugeuza. Kwa hiyo alivyotugeuza, maana yake tunakuwa hivi sasa. Tukishakuwa hivi, ndio maana hapa panaonekana picha yangu. Hapa turudi, pataonekana picha yangu hapo. Hii hapa itaonekana hii picha. Kwa hiyo amenigeuza. Kwa hiyo kichwa mimi kimepinduliwa. Katika kupinduliwa, manake sasa huko kichwani kwake ndo imekuwa sehemu ya ke hapa hapa, na hapa ni sehemu ya kutolea haja kubwa. Hapa ndo sehemu ya ke, ndo jinsi ilivyo. Sasa alichogeuza yeye, alichofanya hapa ni kutengeneza mguu, ndo maana ya unyayo. Kwa hiyo nikifanya hivi hapa hivi, tufanye hivi ionekane vizuri, mtaona huu ni unyayo. Mnaona unyayo aliyetengeneza hapo, huu hapa, nataka uonekane vizuri. Ehe, huu ni unyayo. Kwa hiyo tunaona sasa, utaona huyu mimi nimekaa hapa Adamu sasa. Huu ni unyayo. Huu mnaona unyayo hapo. Kwa hiyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyogeuza kichwa chako, kwa maana kwamba ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu alinitolea mimi, kwa hiyo amegeuza. Kwa hiyo katika kugeuza akatengeneza unyayo, akatokea unyayo hivi, akatokea unyayo. Sasa akitokea unyayo namna hii, manake sasa tumepinduliwa. Katika kupinduliwa sasa ndo tunaonekana sasa kichwa ndo hiki hapa. Utaona sasa. Mnaona hii kichwa hiki hapa. Yaani anaonyesha hapa hapa sasa kwamba nimekugeuza wewe. Kwa hiyo mwanamke huyu, sehemu ambayo mimi nilikutolea wewe, ndo sasa mwanamke nimemfanya jinsia ya kike ke. Kwa hiyo sasa ndo sasa Adamu anakuwa sasa yuko hivi. Kwa hiyo tuona sura yangu ndo hii hapa. Si mnaona hii sura hii hapa? Giza hii hapa.
Nadhani mnaona picha hiyo. Tunajaribu kidogo ili walimwengu mweze kufahamu. Kwa hiyo mtaniona mimi ni huyu hapa. Kwa hiyo hapa sasa nimekaa vizuri hivi hivi. Kwa hiyo huku ndo jinsia. Kwa hiyo jinsia ya kiume iko huku na jinsia ya kike iko hapa. Kwa hiyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo muumba mwanamke, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anaumba kitu kwa mfanano, yani wa kitu. Kwa hiyo alimuumba mwanamke kwa mfanano wake mwenyewe. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia hii sasa, kama nilivyo itafsiri hii hapa, utaona sasa hili jiwe hili jiwe ndo ameumba hiyo tena ke. Hii ni jinsia ya kike, hili jiwe. Hiyo ni jinsia ya kike. Sasa kwa ndani utaona kuna picha yangu, yani kwamba we Adamu, yani sehemu ambayo Mwenyezi Mungu unatakiwa, yani sisi tuujaze ulimwengu kwa kuchezea sehemu hii hapa yenye kwenye ke. Hiyo jinsia hiyo hapa. Hivyo ndio ilivyoumba. Kwa hiyo hii ni tupu ya mwanamke hii hapa. Sasa tutakuja kwenye masuala ya sheria kwa sababu ninapozungumzia hivi na maana. Sasa twende hii hapa. Hii mnayoona hii ni picha. Ninaposema Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa mfanano. Hii picha iliyoko chini, hii ya juu ni sura yake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, lakini ina maandiko. Ina maandiko hii hapa. Sasa huku chini ni mimi. Sasa mimi si yeye. Maanake kwamba ukiangalia picha yangu mimi ina sura mbili. Kuna sura ya kwanza na kuna sura ya pili. Yaani kama tulivyo kwamba yeye na mimi niko kichwani mwake. Lakini ni picha moja. Hii ni picha moja. Hii hapa. Sawa. Na hii ni yeye mwenyewe na ina maandiko maandiko. Sasa nageuza hii. Lakini hii ni nini? Hii ni dunia vile vile. Kwa hiyo nikigeuza hivi, huyu ndo mwanamke sasa. Huyu. Yaani mwanamke ameumbwa kwa mfanano wake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapo utakuta hii ni A. Nadhani A hii mnaiona hii hapa. Hii. Naomba zionekane vizuri hizi A. Utaona hii ni A, mnaiona A hii hapa. Adamu. Kwa hiyo huyu ni mwanamke. Huyu ni mwanamke. Hili shingo lake hili hapa. Kwa hiyo hii ndo umbo lake. Sasa huyu mwanamke kawekewa picha yangu. Amewekewa picha yangu ndio hii hapa ambayo mnaiona hapa, hii hapa, hii hapa. Maana yake ni nini? Duniani maana yake kuna watu wa aina mbili. Kuna mwanamke na mwanamme. Lakini huyu mwanamke huyu maana yake kwamba tukigeuza huku tunakuja kwa huku. Tukija kwa huku Mwenyezi Mungu sasa ile ke amemjulisha kabisa kwamba imetoka kichwani kwa Mwenyezi Mungu ambako Adamu ndiko alikuzaliwa. Kwa hiyo utaona kwenye kichwa chake utaona hii picha yangu hii hapa. Yaani kichwa cha Mwenyezi Mungu kilivyokuwa kimepasuka nikatoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema nimekuwekea hiyo ke kwa mfanano kwa sababu Adamu alitokea kichwani kwangu. Kwa hiyo sehemu iliyopasuka ndo kama nilivyoonyesha hilo jiwe. Kwa hiyo hii ni ke kama hii ambayo nimewajulisheni. Hii hapa. Si mnaiona hii ke hii hapa? Katika jiwe hili hapa. Hii hapa. Hii ni ke na hii ni ke. Kwa hiyo tupu ya mwanamke ndivyo ilivyoumbwa. Naomba muelewe hivyo. Sasa tukija hivi, nikishika hivi, manake ni nini? Hii ni sura, weusi huu ni picha. Na huku tena hii ni picha. Kwa hiyo duniani manake kuna watu weupe na watu weusi kama mnavyoona hivi. Lakini ametuelekeza kwamba tutaujaza ulimwengu Kwa kuendea sehemu kama hii hapa. Hii hapa. Sasa kuna sheria moja ya pili ambayo Mwenyezi Mungu amenielekeza kwamba amekataza uzinzi, yani swala la zinaa kwa wake zenu Mwenyezi Mungu amelikataza. Sasa swala la zinaa nitalizungumzia katika amri za Mwenyezi Mungu ambazo amezikataza, lakini leo itoshe tu kuelezeni kwamba binadamu wote tunatakiwa tucheze hapa hapa na sio matakoni. Kwa hiyo masuala ya kuwa mafilana sijui na nini na kila kitu, mutafute majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu, kwa sababu sehemu ambayo ametuelekeza ni hapa ambapo ndipo anapotoka mwana Adamu. Matakoni hatoki binadamu. Kwa hiyo swala ya nyinyi kuwa mafilana ama wanaume kwa wanaume kuoana ama wanawake wenyewe kwenyewe mnasuguana, mutafute majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu. Kama mnaendelea kuwa mafilana, mnatoa kwenye mitandao na nini na kila kitu, mnatengeneza pesa na nini, na mnaona ni sehemu za starehe, mambo ya kisasa, tunakwenda mwishoni, tunakwenda mwishoni. Miaka imebaki 25. Nimesema lengo langu ni mahofira, mubadilike. Msipobadilika, tafuteni majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu. Ninaonyesheni hizi picha moja kwa moja muweze kuelewa, kwa sababu nisipofanya hivi shetani atakuwa marafiki kwenu, atakuwa na awelezeni mambo mengi na kila kitu hadi siku ya mwisho muingie naye peponi. Kwa hiyo ndivyo Mungu alivyopanga. Sasa ninamalizia na picha hii. Hii picha mnaona ni ramani ya Tanzania ambayo ndio Tanzania. Sasa Tanzania ni Adamu, kwa sababu picha za kuanzia mwaka 23, 24 nilizokuwa natoatoa hamwezi mkanielewa. Kwa hiyo sasa naingia kiundani zaidi kwamba hii ni ramani ya Tanzania, na nitakuja kuonyesha ramani nyingi za Tanzania ili viongozi wa nchi hii, hizi picha ambazo ninazitoa hizi, kama mnaziona tu ni picha, zitakuja kuwahukumu. Yaani kama nyinyi nilivyosema kwamba hakuna binadamu yoyote aliyoko juu yangu mimi, na ndio maana nazitoa hizi picha muweze kuzifahamu na mtafakari. Jambo la msingi ni kuja kuangalia haya mambo. Mimi siwezi nikachukua haya mambo, yako mengi, niwafuateni ninyi. Sitoweza kufanya hivyo, lakini kwa njia hii ninazungumza na serikali ya Tanzania na ulimwengu wote kwa ujumla kwamba hii ni ramani ya Tanzania na hii ni picha mnayoona juu hapa. Hii picha, hii ni picha yangu nyeusi, nimeinama naangalia Tanzania hii hapa. Lakini kwa maana gani? Hapa ndipo Mwenyezi Mungu alipokuja na ndio moyo wake, ndio Mungu tu iko hapa, yani kila kitu. Kwa hiyo hapa kuna maandiko, ndio maana utaona hapa hii ni X, X ni Adamu hapa, na ndio huyu kichwa hiki mnachokiona hiki hapa hiki. Sasa kuna mambo mengi nikiweka tafsiri zaidi, yani ni nzito zaidi hii, lakini hii ni kwa maana ya Adamu. Mtaona hii hapa ni Adamu. Mtaona picha huko ndani, ndio maana ya Tanzania hii hapa. Picha mnaiona hii kwa ndani nyeusi, na umbo lenyewe ni Adamu. Alafu kama nilivyo tafsiri kwamba Adamu ni nini. Kwa hiyo Adamu ni unyayo, ndio huu hapa la, hii hapa la, na nadhani mnaona hii hapa. Na ukija kuangalia kwa hapa mtaona Adamu mwenyewe ndio huyu hapa, ambaye ndio mimi. Sasa nimefanya hivi Walimwengu, nimefanya hivi walimwengu kwamba mujue tu kwamba Mungu wako wawili, niko mimi na yeye. Na mengi mtazidi kuyafahamu zaidi. Kwa hiyo nimezitoa hizi picha za mkondo wa pili na nitaendelea na nyingi zaidi ili muweze kufahamu. Kwa sababu gani? Nikija kuwaelezeni ninyi kwamba kitu fulani hakitakiwi, hamwezi mka react wala kuchukua action yoyote. Sasa msipochukua hatua yoyote, manake ni nini? Mtaumia. Nilisema kwamba binadamu, umma huwa kwangu mimi ambao nimejitokeza, mkitaka hakuna hata mtu huyu mmoja ambaye anaweza kaingia motoni, hata kama umeua watu 1,000 au milioni 1, kitacho kukosti wewe ni madaraja. Kwa hiyo ninayatoa haya ili nikiwaambieni kitu muweze kunielewa, na huyu anayeongea ni nani. Kwa hiyo ina maana naingia kiundani zaidi. Na serikali ya Tanzania ni juu yenu, ni juu yenu. Mimi ninamaliza maliza. Kwa hiyo isije mtu ukawa unashushwa hadhi yako bila kujua kwamba haya mambo yanatokea wapi. Mungu akikasirika, maana yake anaweza akakushusha. Mwenyezi Mungu ndiye anayempandisha mtu na Mwenyezi Mungu ndiye anayeweza kumshusha mtu. Kwa hiyo nimependa niwajulisheni haya ili tuweze kusonga mbele. Maana sasa hivi tunasonga mbele, lakini tunasonga mbele kwa kina. Kwa hiyo mimi ndo Adamu, ndo Mungu tu. Baada ya kuyasema haya, nasema kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, azidi kutufungua macho na akili ili ulimwengu tuweze kumkurubia Mwenyezi Mungu na kwenda njia ile ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Ninarudia, kipimio cha Mwenyezi Mungu ni mizani hii moja. Unapochukua mazao yako ukapeleka ghalani, mizani inakuwa ni hii, ni moja tu, mizani haziwi mbili. Kwa hiyo hatuwezi kufika kwa Mwenyezi Mungu kwa kutawanyika, tunakwenda hivi kama siafu. Siafu wakitawanyika wasongi mbele. Siafu ukiona wanakwenda kwa msululu ndo watasonga pointi moja kwenda nyingine. Walimwengu wote mnatakiwa twende ndo ile siratu mustaqimu, mstari ulionyoka, njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni binadamu wote kuwa kitu kimoja, tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hivi mnatembea kama siafu, kwa hiyo maana yake mnazunguka zunguka hapo hapo tu. Kwa hiyo nasema hivi, wote inabidi mubadilike, msipobadilika ni hasara kubwa. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya, anasema Mwenyezi Mungu atuweze kutujalia ili tuweze kuwa na ufununu na ufunuo wa mambo haya. Wallahu a'lam.